MCL Digital.
Tunakutana tena mtazamaji wa MCL Digital na hasa wewe mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Kona ya Afya. Kama kawaida yetu ni mimi Dr. Chris Peterson. Ni matumaini yangu kwamba leo tutakuwa tena pamoja katika kujadili mada yetu ya leo. Hivyo basi mada yetu ya leo inaenda kulenga swali ambalo baadhi ya watazamaji wetu wamekuwa wakituuliza kupitia platforms zetu. Naam, naweza nikasema ni swali la kizushi kama ambavyo watu wanapendelea kusema kutokana na sura ya swali lenyewe lilivyo, na nikaona basi ni vyema leo basi tuliongelee hilo. Moja ya maswali ambayo watazamaji wetu wamekuwa wakituuliza ni pamoja na swali hili ambalo leo nimeona ni bora basi nilitolee maelezo. Na naweza nikasema kwamba ni swali la kizushi kama ambavyo watu wanaongea. Basi nilipatwa kuulizwa mapema wiki iliyopita kwamba je, kuna faida zozote za kiafya za mtu yeyote kulala na bila nguo? Yaani kwamba analala tu usiku kucha bila kuvaa nguo yoyote, analala uchi kabisa. Watu walihitaji kujua, je, kuna faida yoyote ya kiafya, na hasa tukizingatia kwamba kutokana na mazingira na hali ya hewa ya mazingira husika, watu hulazimika aidha kulala na nguo au kulala bila nguo. Sasa walitaka kujua kama kuna faida au kama kuna hasara za kiafya mtu anaweza akazipata akilala bila nguo. Nikasema haina shida, na mimi basi nitalieleza kama ambavyo ninapaswa kulieleza kiafya. Naam, lakini zaidi nilikuwa nahitaji kujua kwamba watu wanalionaje hili kabla sijalieleza, watu wanalionaje hili swala zima la kulala na bila nguo.
Yaani ukilala na nguo bwana hasara. Ila ukilala bila nguo kuna faida. Kwanza mwili unapumua, au sio bwana?
Kwa sisi vibonge yani michubuko, yani nguo hizi boxers zinachubua chubua sana huko. Kwa hiyo unapolala uchi unajisikia comfortable kabisa yani, tofauti na kulala na nguo.
Safi. Sawa.
Kulala bila nguo ni vizuri zaidi, maana nilisikiliza wataalamu fulani hivi kwenye redio, kumbuki ni kipindi gani, lakini walikuwa wanazungumzia kuhusu kulala bila nguo na kwamba mwili unakuwa una relax sababu
Kwa hiyo wewe usiku ukilala unalalaje? Na nguo au?
mimi nimezoea kulala na nguo, lakini sio kwamba ni suruali ya nguo za kulalia, kuna nguo za kulalia,
Ambazo ni?
kwa mfano labda pensi au track hizi.
Kwa hiyo usiku unatumia track.
Navaga pensi.
Poa.
Haya.
Kiafya sidhani, ila ni vema kulala na nguo kwa sababu inaweza ikatokea ghafla tatizo lolote ukatoka kwa labda nje kukimbia.
Wewe unahisi ni kwa nini?
Sasa kama huna nguo huwezi kutoka haraka haraka.
Lakini kiafya hakuna ulazima.
Kiafya sidhani, hamna ulazima.
Wewe usiku ukilala wewe unalala na nguo?
Nalala na nguo
Ni nguo gani ambazo mtu huwa anatakiwa kulala nazo kiafya?
nyepesi nyepesi kama track hivi, pensi laini laini zile ndio hizo.
Poa poa.
Poa.
Sawa. Sasa faida na hasara kama nilivyosema hapo awali zitategemeana na mazingira husika au hali ya hewa katika mazingira husika. Kwa mfano, ukiishi katika sehemu ya baridi, basi inawezekana ni ngumu sana wewe kujikuta unalala bila nguo. Lakini ukiishi katika sehemu zenye joto, ni rahisi sana wewe kulala bila nguo. Sasa faida na hasara pia zinategemeana na hali hii ya hewa. Bila shaka ni dhahiri kwamba unafahamu mtazamaji kwamba kulala bila nguo unalala katika mazingira ambayo yenye joto. Sasa faida na hasira ndipo zinaanzia hapo, na hasa faida na hasara. Faida za kiafya ni zile zile za kawaida sana ambazo ziko kwenye dhana ya kawaida tu, lakini mimi nitaomba tu nieleze kama hivi. Zipo faida nyingi sana, ila leo naomba nikueleze mbili. Naomba nikueleze mbili. Naam, faida ya kwanza ni hii. Unapolala katika mazingira ambayo yana joto sana au yana joto kiasi kwamba unahisi mpaka mwili unapata joto, ni vyema basi ukalazimika kulala bila nguo, kwa sababu kwa kufanya hivyo mwili kwanza utaweka kuwa huru na mwili utaufanya kuwa huru lakini na zaidi itakusaidia wewe kupata usingizi haraka zaidi, kwa sababu tayari ukishakuwa na nguo na tayari mazingira ya joto, mwili unakuwa Unapata ile discomfort ambayo kisaikolojia inakuondoa kabisa kwenye kupata usingizi. Hii ni faida ya kawaida sana ambayo ni dhana ya kawaida ambayo kila mmoja anaweza akaifahamu kwamba unapolala bila nguo katika mazingira ambayo yenye joto, unafanya ngozi iwe huru, inafanya mwili uwe huru, usipate ile disturbance kisaikolojia, isikuharibu kabisa kwamba sasa hivi unahitaji kulala. Lakini zaidi faida nyingine ya kiafya ikibaki hapo hapo kwenye joto ni kwamba inasaidia mwili basi kumaintain ile hali yake ya joto ya kawaida. Kama tunavyofahamu kwamba wengine mwili ukipata joto sana unashindwa kupata usingizi. Sasa kwa kufanya hivyo, maana yake ni mwili kwamba una maintain ile joto lake la kawaida, joto la ndani la kawaida kabisa, na hivyo itakufanya wewe uweze kupata usingizi kwa njia nzuri. Ni dhana ya kawaida kabisa ya kiafya ambayo yeyote yule anaweza akaizingatia na akaifahamu. Naam, lakini faida nyingine, tunabaki hapo hapo kwenye mazingira ya joto. Faida nyingine ya kulala bila nguo, na hii hasa of course inawahusu, inawagusa watu wa jinsia zote, lakini hasa hasa wale wa jinsia ya kike. Tunafahamu kwamba wenzetu wa jinsia ya kike wanakuwa kwenye hatari kubwa zaidi na za kupata maambukizi ya baadhi ya bakteria na magonjwa mengine mengine ambayo zaidi zaidi yanaenda kushambulia sehemu zenye joto sana, na hasa sehemu za siri na sehemu zingine zingine hivi, kutokana na tofauti zetu za kimaumbile kati ya sisi wanaume na wanawake, japo wanaume nao inawapata, lakini wanawake huwa inawapata zaidi. Sasa joto ni moja ya vitu ambavyo huwa vinamweka mtu kwenye hatari kubwa sana ya kupata hivi maambukizi vidogo, maambukizi ya bakteria, maambukizi ya bakteria na maambukizi mengine. Sasa ikitokea mtu analala na nguo, hii ina maana kwamba inaweka kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata haya maambukizi kutokana na mchakato, kutokana na fukuto na la joto linalotokea kutokana na uwepo wa ngozi na nguo. Sasa kuna ile fukuto la joto ambalo linatokea pale katikati, na hivyo kupelekea mtu kuwepo katika hatari kubwa sana ya kupata maambukizi ya bakteria. Kwa hiyo sababu za kiafya kuu mbili ambazo leo zitakufanya wewe mtazamaji ufikirie kulala bila nguo, na hasa katika mazingira haya ya joto, ni mbili. Sababu ya kwanza kama nilivyosema ni kwamba inafanya mwili unakuwa huru, kwa sababu unasaidia mwili kumaintain lile joto lake la kawaida, na hivyo isiharibu kabisa usingizi wako, isiharibu kabisa usingizi wako. Lakini ya pili, kulala na nguo si nzuri kiafya katika mazingira ya joto, kwa sababu inatengeneza lile fukuto la joto. Lile fukuto la joto sasa linapelekea sasa kupata haya maambukizi ya kibakteria katika sehemu mbalimbali za mwili. Yanawapata wote, lakini wanawake ndiyo yanawapata zaidi. Mtazamaji ambaye aliniuliza swali hili alituma message na alianza kusema kwamba daktari, naomba niulize swali la kizushi. Na imani limekuwa swali la kizushi, lakini nina imani pia limekufaidisha wewe mtazamaji kujua ni faida gani ambazo unaweza kuzipata kupitia kulala bila nguo, na hasa katika mazingira haya yenye joto. Naitwa Dr. Chris Peterson. Ni matumaini yangu kwamba utaendelea kuangalia kipindi hiki cha Afya Kona kupitia hapa MCL Digital wiki ijayo tukikutana katika mada nyingine. Asante na kwaheri.
Subscribe MCL Digital.